Kwa muda mrefu kilio cha wachimbaji wadogo kwa serikali kimekuwa ni kuiomba kibali cha kuchimba katika mgodi wa Resolute uliopo katika kijiji cha Lusu wilayani Nzega, hasa eneo la namba 5, baada ya mwekezaji aliyekuwa akichimba katika mgodi huo kuondoka na kuacha mashimo makubwa.
Dhahabu ni veni. Kwa hiyo veni imepitia pale kwenye namba 5 hiyo. Kwa hiyo ndio maana wanaliomba ile eneo ile nao wachimbe waendelee kutoka pale walipoishia wazungu, basi nao waendelee kwa kwenda mbele.
Sasa rais wetu Magufuli anapopambana na kurudisha rasilimali za Tanzania, kwa mfano madini, wachimbaji ndio sisi. Kwa hiyo tutakapochimba tuna imani tutakuwa kama wachimbaji wakubwa.
Pia tunamuomba atuangalie kwa macho mawili, atusaidie, atupatie namba 5 halisi iliyoko kule ili tukafaidika zaidi na matunda yaliyoko chini ya ardhi.
Hatimaye serikali imesikia kilio cha wachimbaji ambapo mwishoni mwa mwaka jana imetoa kibali cha kuchimba, na kwa sasa kazi za uchimbaji, kusaga mawe ya dhahabu na ujenzi wa miundombinu mbalimbali inaendelea.
Tumeshaanza kupiga mzigo kama hili unaliona nimelianzisha leo.
Kweli kabisa, mimi ninachokisema mheshimiwa ni hivi. Swala uliloamua kuachia wachimbaji wadogo wadogo wachimbe kwenye ardhi yao kama hii ni jambo la busara na la msingi kabisa, na upongezwa kabisa na kupigiana makofi mheshimiwa.
Mheshimiwa Magufuli kuachia mgodi na kupunguza na maana na machokola wezi, manake kuna wengine hatuna elimu, kuna wengine tulikoswa ada tukaamua kukimbilia huko kujiajiri.
Nashukuru sana serikali ya Tanzania kutuachia mgodi huu ili na sisi tupate ajira, tupate kunufaika.
Je, nini matarajio ya wachimbaji kwa siku za usoni?
Uchimbaji utatuletea faida kubwa kwa sababu kuna maendeleo, kuna watu wengine watanunua magari, watafanya maisha yao mazuri.
Ujenzi wa vyoo katika maeneo ya mgodi pia unafanyika, lengo ni kutunza mazingira na kudhibiti magonjwa ya mlipuko.
Sababu humu sasa hivi utaratibu uliomo, mtu akikamatwa ameenda sehemu nje ya mgodi kwenda kujisaidia, faini yake ni shilingi 50,000, ambao hiyo mpaka sasa hatujaona mtu anatoka nje, na kuna walinzi wanaolinda mgodi huu.
Kutoka wilayani Nzega mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.